Wazaliwa wa kwanza katika dunia. Mwelewe mpangilio wa Mungu wa kazi. Mungu ni wa hekima sana. Aliona dunia nzima ili aiokoe, atachagua Waisraeli wawe wazaliwa wa kwanza, alafu akiwafanya wazaliwa wa kwanza awafundishe njia zake, waokoe wale wengine. Umenielewa? Hebu soma katika kitabu ni cha Kutoka 4:22 na 23. Ehe.
Inasema hivi: Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi,
Ehe. Ehe. Ati Israeli ni mwanangu mimi,
mzaliwa wa kwanza wangu,
mzaliwa wa kwanza wangu, Ehe.
nami nimekuambia, mpe mwanangu ruhusa aende,
Ati mpe mwanangu ruhusa aende,
ili apate kunitumikia.
Ili apate kunitumikia. Kwa hivyo Mungu alimuokoa mwana Mwisraeli kutoka Misri ili afanye nini? Na alimuokoa kama mwanawe wa kwanza. Ni kusema hakuwa na wana wengine, alikuwa na wao, huyo amemuokoa kama mwana wa kwanza na akamjulisha habari zake ili waende wajulishe wale wengine awaokoe. Lakini sasa tena Israeli imekuwa yote kwa ujumla ni taifa teule, ni taifa la makuhani. Sasa kila mtu hapo ni kuhani sasa, kama vile sisi sote hapa ni. Lakini Mungu anaweza kuwa na onda kama hiyo kweli? Hadi sasa kila mtu sasa ni kiongozi, kila mtu ni unaona kama mambo kama inaweza enda hivyo. Maandiko inasema ya kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kwa hivyo ni lazima angeleta tena utaratibu katika Israeli. Hebu soma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:32 na 33 na 40. Ehe, inasema nini?
4:33.
33 na 40.
Wakorintho wa kwanza.
33, Korintho wa kwanza 14 33 na 40.
Inasema hivi: Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
Ehe. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, Bali wa amani.
bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Ehe.
40 inasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu anatuambia ya kwamba mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Utaratibu.
Mungu hakuna mahali unaitanishwa na Mungu ambapo hapana mpangilio. Hebu soma mwenye ako na vitabu vya Roho Nabii sasa. Tuweke uzito na hizo, si ndio? CS CHS, sorry, 73.1.
C
HS 73.1. Na mwenye sijui kama utatafsiri ama utasoma ikitafsiriwa na mwingine. Ehe.
CHS
73.1. Hakuna mahali panaitanishwa na Mungu hapana onda. Ukikuta hapana onda hapo hapaitanishwi na Mungu wa mbinguni. Ehe, inasema nini? Kwa hivyo lazima angeweka utaratibu katika wale ambao amewachagua kama uzao wake wa kwanza, na ili tujue ya kwamba pia na sisi kuna ile onda ambayo tukiona utaratibu ule aliweka kwa Israeli, pia nasi tujue hivyo hivyo ndivyo anavyoweka kwetu. Hakuna jambo ambalo limebadilika. Umenielewa? Ehe.
Inasema hivi: God has shown that long before
Yeah. Eh? CHS.
CHS.
Eh.
God is a God of order. Nasema, God is a God of order.
Ehe. Ehe.
Everything connected with heaven is in perfect order.
Ati Mungu ni Mungu wa mpangilio na kila kitu ambacho kimejishikanisha na Mungu ni cha mpangilio.
Mpangilio.
Endelea.
Nasema, subjection and thorough discipline mark the movement of the angelic host.
Ehe. Hata vikisha hapo. Si mtasoma hiyo quotation ni vizuri. Inasema ya kwamba kila kitu ambacho kimejishikanisha na Mungu ni lazima kiwe na utaratibu. Na utaratibu. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Na ndiposa unaona ukiangalia vile serikali yake alivyoipanga pale nyikani inaonyeshana ni Mungu wa utaratibu. Utaratibu. Si ndio? Kwa hivyo tunaona ya kwamba ama tumalizie. Umeipata?
Nilikuwa nimetoka.
Eh? Sawa, wacha tuendelee basi. Nilikuwa nataka tujue kwamba hivyo Mungu ni Mungu wa utaratibu. Utaratibu. Sasa utaratibu wa Mungu ulikuwa namna gani? Nasema?
Oh, nishaingia.
Soma basi.
God is a God of order.
Ehe.
Everything connected with heaven is in perfect order.
Ehe.
Subjection and through discipline mark the movement of the angelic host.
Ehe.
Success can only attain order and harmonious action.
Ehe.
God requires order and system in his work.
Ehe. Ehe.
Now no less than in the days of Israel.
Okay. Umesikiliza hiyo venye Mungu amesema? Kama vile wana wa Israeli walivyokuwa, hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tuwe na nini? Na order. Na tukikosa kuwa na order, Mungu anaondokea hiyo kazi, mnaacha mnafanya ni yenu, si yake. Ndio tunaweza fanya kazi sio tunafanya ni yetu, si ya Mungu, si ndio? Tunaweza kuwa tunafanya kazi lakini iwe ni yetu, si ya Mungu. Sasa ili tuweze kuwa ni ya Mungu, lazima iwe na order. Sasa oda ya Mungu alikuwa ameiweka vipi? Sikiliza. Juu ukielewa oda ya Mungu venye alikuwa ameiweka, utagundua wewe uko pande gani, wewe umesimamia pande gani katika ujumbe, katika sehemu hii ya kazi, si ndio? Si utajienda ukijiweka sasa, mimi kulingana na mpangilio na venye najipima, nimepangwa wapi kwa kazi ya Mungu, si ndio? Sasa ukijipima ujiweke wapi? Hapo, si ndio? Na utakuwa na mibaraka zaidi, si ndio? Kwa hivyo kitu cha kwanza, kwa nini Mungu amewataja Waisraeli wote kuwa watendakazi wake? Mungu amewataja Waisraeli wote kuwa watendakazi wake ni kwa sababu kuna kile alichowapea watende kwa ujumla. Ni nini hicho aliwapea kwa ujumla ya kwamba wote wafanye kwa ujumla? Eh? Na ndicho alichowahitaji sana. Hata sisi ndicho tunahitajika sana. Ehe. Kumtii, si ndio? Hiyo ndio mzee, ni kweli hiyo, si ati umesema vibaya. Ibada ya Mungu ni kumtii, hata si kuimba kanisani, si kufanya nini, ni ku Hebu soma Samueli wa kwanza 15:22 inasema nini? 15:22. Hiyo ndio ilikuwa inawaleta kwa pamoja. Ili kubalika katika ufalme wa Mungu ni lazima uwe mtii. Ndiposa tunaanzanga na kujikataa, unakufia hapa, si ndio? Unazikwa wewe. Mimi John nazikwa ili nifufuke nikiwa mtu ambaye sasa nitamtii Kristo. Ndio nimezaliwa kama mtoto, si ndio? Inasema nini?
Inasema hivi.
Ehe.
Naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana?
Eh. Eh. Ehe. Ehe.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu.
kuliko Oh. Kumbe kazi ile Mungu anataka kwetu sana ni kumtii tu. Ukitii Mungu, kitu cha kwanza unakuwa rafiki wa Mungu. Hata hajakupea kazi ingine kwanza. Na hata Waisraeli aliwaambia, mimi sijawapea kazi ingine isipokuwa msitii amri zangu. Na ndiposa aliwapea 10 principles. Unajua kila ufalme lazima uwe na principles. Jambo lolote linaanza na principles. Ukikataa principles, hakuna hata ufanye nini na uko mbele. Sasa hii tukianza na tutaweka pillars kwa nyumba hii, hata tuanze kujenga, tutajenga aje bila msingi? Tutajenga kwa hewa. Kwa hivyo tunaanzaga kila kitu na principles. Kila kitu Mungu ameweka in principles. Ili nyumba isimame lazima ianze na misingi, si ndio? Pia nayo imani isimame ilianzishwa na principles 10 ambayo inaitwa ndio Samaria, ambayo tumefundishwa na watoto, si ndio? Ambazo ni principles ngapi? 10. Na akaambia wana wa Israeli, ile kazi kubwa nimewapea ni msishike hizo. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya kwanza, ili muweze kuwa ni watu wangu sasa, ni taifa langu. Huwezi kusema unamjua Mungu bila kuzishika principles zake, utakuwaje? Si ndio? Hebu soma Kumbukumbu la Torati 10:12. Nasema nini? Kumbukumbu la Torati 10:12.
Inasema hivi.
Ehe.
Na sasa Israeli,
Ehe. Na sasa we Israeli,
Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
ehe, Mungu nadhania anataka nini kwako?
Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake.
Ila umche Bwana ehe, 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 na Oh, kumbe kazi ile Mungu anatutaka ni gani ili tuitwe watu wake? Mnanielewa? Kazi ile Mungu anatutaka ili tukubalike sisi ni wa ufalme huu ni gani? Kuzishika Unajua kile kitu kimechokesha Wasabato wengi, wacheni niwaambie shida ni gani mzee. Unajua nini kimetuchokesha Wasabato na tukashindwa na usabato? Kuna kitu kinaitwa mambo mawili. Na Ellen White anasema ya kwamba haya mambo mawili ndiyo yamefanya Wasabato wachoke sana. Umenielewa? Ndipo sasa hii hatuwetaki kwenda katika njia hiyo. Katika kitabu kinaitwa LDE 174.2 inasema nini? Mambo haya mawili yameharibu Sabato bwana. Na tumekuwa kitu ambacho sasa tumekuwa tyrant, tumekuwa sasa hatumrepresent Mungu tena. Si ndio? Inasema nini?
LD
174.2.
Inasema hivi.
Aha.
When the law of God is made void, the church will be sifted by fiery trials, and a larger proportion that we now anticipate will give heed to seducing spirits and doctrines of devil.
Aha. Na LD hebu kidogo. Lakini ni hapo hapo tu. Hmm? Eh? Doti? Wanasema lakini hivyo sivyo wanavyotenda. Unanielewa? Sasa hivi kuna watu mnasema no. Nominal, si ndio? Yaani ni jina. Hivyo tunasema lakini ni jina, si ndio? Ya pili ni fanaticism. Mnachukua kitu kamoja na waweka pale nako hivyo. Na mnafikiria hapo ndiko imani. Mnanielewa? Mkifika hapo mkashike tena mnagundua si yako. Mnatoka tena mnashuka muende mpande kengine. Mkipanda tena nasema si yako, mnashuka tena. Sasa lakini Mungu ni mwaminifu, ndiposa anatufundisha siku ya leo kupitia kwangu ya kwamba principles ndizo za kwanza, ndizo Mungu anataka tuweze kuzishi. Ukiwa katika principles za Mungu hautaingia katika fanaticism. Yaani amri za Mungu anakuhesabu hizo ndizo uzima wa nini? Unanielewa? Kwa nini Mungu hakujua hiyo mambo mengine yote kwanza apea watu wengine awape mambo mengine makubwa huko nini? Aliwapea kwanza prinzi amri. Ukielewa kuzishika amri za Mungu, mambo haya mengine mnakuwa marafiki na Mungu, anaanza kukufunulia siri hizi zingine. Unanielewa? Yesu alisema yule aliye na amri zangu. Hiyo ni katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni 21 na 23. Aliye na amri zangu, mimi na Baba tutakuja tufanye matuo wapi? Amekuja kwa sababu gani? Tumekuwa mtiifu katika amri, lakini sisi tunashika mambo mengine, tunaacha amri kando, tunaanza kushika mambo mengine yetu sisi tumejiundia. Hayo si mibaya, si mabaya, lakini kwanza tukianza na prinzi, alafu tushike haya mengi, ingeeleweka. Unanielewa? Alafu niwaulize swali. Ikiwa tukishika amri za Mungu, tunamkaribisha Mungu na mwanawe anje awe sehemu yetu. Je, tukishika mapokeo ni nani tunakaribisha?
Shetani na malaika wake.
Ndiposa Ellen White anasema kutakasa kanisa kutokana na mapepo. Shetani asije na mapepo yake hapa. Si kushinda mkisema pepo toka anga hata nini, ni mtakase katika kweli. Mkijitakasa katika kweli, mapepo hayana nafasi. Yatakuja kwa nini na hamuna mafundisho yao? Yatakuja aje na hamuna mafundisho yao? Lakini mkishika fundisho hata moja lao, watakuja tu, simu hapana kitu yetu. Mama ukuona Labani akifuata nani? Akifuata nani? Alifuata ile Yakobo. Kwa nini?
Alikuwa amebeba
Walikuwa wamebeba miungu ya Tukiondoa mafundisho mapotovu, ndiposa Yesu alisema uwalinde hawa, uwatakase na ile kweli, neno lako ndilo.
yao.
Kumbe kujilinda na uovu ni kujitakasa na kweli. Usiwachane na mapokeo. Ukiona mapepo yanakufuata na mashida fulani kama hizo, ujue kuna kapokeo umeshi na Mungu anakataka ukaachilie ili iwe na sehemu katika ufalme wake. Unanielewa? Kwa maana walio wa Mungu na wameingia katika ufalme wake kikamilifu katika kweli, wanalindwa na nguvu za mbingu. Tunalindwa na Mungu kwa njia ya imani, na imani hiyo inatokana na ile kweli tuliyo na hiyo. Si ni maandiko inasema hivyo? Petero wa kwanza 5:5 inasema 1:5. Petero wa kwanza 1:5 inasema nini?
Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, na hiyo imani chanzo chake ni kusikia neno la nani? La Kristo. Inasema nini?
Inasema hivi: nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ehe. Kwa ehe. Eh. Kumbe tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, na imani chanzo chake ni wapi? Kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? Hiyo si ni Warumi 10:17, si ndio? Sasa ukiondokea ukweli utakuwa na ulinzi wa nani? Ni nani watakukaribia? Ni vizuri tuweze kujitakasa katika kweli. Ndiposa Mungu alipogundua wana wa Israeli awatenge na wa Misri na mambo ya Misri, aliwafundisha kweli zake zikianzia na principles ambazo ni amri 10, na akawaambia hizi ndizo uzima wa milele. Na unajua amri 10 ndizo uzima wa milele. Usipokuwa nazo hauna uzima wa milele. Hayo ni maneno ya uzima Mungu alimpea Musa atupe sisi. Hiyo ni katika kitabu cha Matendo 7:38. Inasema nini? Ndiposa unaonanga mimi nakatalia hapo juu tusipoelewa mambo ya principles, hata na huku mbele nikisema hakuna kitu tutaelewa. Au unadhanianga ni kwa nini nakatalianga hapo? Hata tusipoelewa principles ni kama nijenge nyumba ambayo haina msingi. Msingi ni kumwamini Yesu, hii imani hii, kuelewa vile Yesu alifanya hii ili aondoe dhambi na kushika amri za nani? 7:38 Matendo. Ehe, inasema nini?
Inasema hivi: yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
Eh. Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Eh. Atu? Oh. Kumbe Musa alipokea nini? Atupe? Na ni gani alipokea? Si ni amri? Je, Yesu, tuulize Yesu. Je, Yesu, unajua maneno ya uzima ni gani yanayotupea uzima? Luka 18:18 inasema nini? Eh. Si mtu mmoja alimwendea Yesu akamuuliza, nifanyaje niweze kuurithi uzima wa milele? Yesu alimwambia aje? Wasijua? Oh, kumbe hata Yesu anajua hiyo siri. Uzima wa milele ni kuzishika nini? Na ndiposa Mungu akapeana hiyo iwe ndilo jambo ambalo linatushirikiza sisi zote tuwe ni taifa teule na taifa la makua. Kwa hivyo jambo la kwanza, hata kabla hujasimama hapa na hiki kunena, ukisishika tu amri, watu wakiona tu ati unakuja Sabato, ulianza vizuri jana jioni, ukaipumzika vizuri bila kuiharibu, uliikumbuka hukuenda kazi siku ya Sabato, si ndio? Automatically wale wako hapo wamejua wewe ni Msabato. Wametamani kuanza kuelewa ni nini hicho unakijua. Umekuwa mkuhani wa Mungu. Umeanza kutangaza fadhili za Mungu. Umeelewa? Kwa hivyo kitu cha kwanza tunakushirikishwa sisi wote. Mungu akiulizwa watendakazi wako ni akina nani? Atasema sisi tunahubiri. Atasema ni akina nani? Wale wanayonitia hao. Na ndiposa vile mtumishi alisema tumepewa ishara ya Sabato ya kuthibitisha sisi ni watu wa nani? Sasa saa hii kwanza, kitu cha kwanza Mungu akiulizwa watu wangu ni akina nani? Atasema ni wa Sabato. Alafu sasa aingie hapa ndani. Aanze sasa kutupeleleza hapo wenye wako hapo ndani. Ni nani hana nguo yote yani? Hana amri zote. Si ndio? Lakini alianzia kutuita watu wa. Lakini sasa kuja ataanza kutupeleleza sasa ni nani hana amri zote. Lakini kitu cha kwanza juu umeshika ishara yake anakuhesabu kuwa mtu wa. Sijui kama naeleweka. Kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa wana wa Mungu, waliitwa taifa takatifu na taifa teule kwa sababu wamekubali amri za Mungu, si ndio? Na hiyo hata mpaka saa hii sisi